Enzi za uhai wake mara kadhaa Maunda Zorro alikuwa akizushiwa kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya, jambo ambalo alikuwa akilikanusha vikali na kusisitiza kwamba tuhuma hizo hazina ukweli wowote. Kupitia kipindi cha Mapito kilichofanyika Oktoba 17 mwaka 2021, Maunda Zorro alifafanua kwa kina kuhusu tuhuma hizo na kusisitiza kuwa hatumii na hajawahi kutumia dawa za kulevya.
Watu walianza kuongea kuhusu, especially tuseme mimi. Hawa ujue hata watu hawakumuongeleaga sana kwa kuhusu Hawa, sijui anavuta unga, sijui Hawa mteja. Unajua watu hawakumuongeleaga Hawa mteja mpaka baada ya ile kwamba Hawa anaumwa, hali imekuwa mbaya, ndio watu walipokuja kuongea kwamba Hawa ni mteja.
Kuliko wewe.
Lakini mimi watu walikuwa wanaanza kuongea kwamba Maunda mteja. Yaani hata sielewi sababu.
Sababu ni nini?
I used to get drunk. Unajua ile naenda out nalewa.
Unalewa kupitiliza.
Siwezi nikalewa nkazima. Lakini nalewa, yani unajua ile tika tika mziki nini, unajua ile. Hivyo watu wakaanza kuongea. Na watu walikuja kuongea sana wakati huo. Sasa mtoto wangu ameshakuwa kuwa, mimi niko tu nyumbani, unajua unakuja unataka kujaribu kufanya kazi tena, mtoto wangu wa kwanza. Unajaribu tena kufanya kazi, vitu haviendi vile ulivyokuwa umezoea mwanzo. Unaelewa ile ndio kama nilivyokuambia wakati unajaribu kujisimamia mwenyewe. Zile stress saa nyingine natoka. Kuna baa kutoka nyumbani kwetu, ilikuwa kuna nyumba ya pili ya tatu kuna baa. Nikizunguka mtaa wa nyuma, nyumba inayotazamana na kwetu kuna baa. Me I go there, I drink. Narudi zangu nyumbani. Hasa nakunywa hapa ambapo hata naweza nikatoka na tambaa mpaka nyumbani. Nakunywa as much as I want. Ndo watu wakaanza kuongea kwamba sio tu kwamba labda Maunda anakunywa sana. Yule ni mteja. Na sio tu iko. Kingine kuna mwaka ile ninaenda sijui 2012. I got really sick. Niliumwa sana. Nikapungua. Yaani nilikonda, sijawahi kujionaga mwembamba vile. Yaani mimi nilikuwa mwembamba. Lakini ile sasa nilikuwa ni mfupa na ngozi. Unajua? Kwa watu mimi sio mtu nikiwa na kitu changu wa kukaa kutangaza. Mimi yani kama naumwa najua babangu na watu wangu wa karibu. Wewe ukiniona babani hata ukinishangaa, I don't give a damn. I don't really care. Mimi ndo najua nini kinanisumbua kwa wakati huo. Sasa ile changes ya kutoka kuwa mtu na afya yangu japo sikuwa mnene, nikawa ile niko weak. Lakini pamoja hivyo naumwa, unaweza kanikuta nimetoka nimekaa nje au pale pale grocery nimekaa na washikaji, unajua. Saa nyingine hata haimaanishi nilikuwa nimekaa pale na kunywa, kwa sababu nilikuwa naumwa na I was very serious sick, I almost died. Ilikuwa siwezi kula, siwezi kufanya nini, yani nilikuwa nakula, kuna chakula baba alikuwa akienda kazini, yani yule chef asante sana, ilikuwa inaitwa Africa Corner, wakati anafanya anapiga Protea. Iko chakula alileta siku moja, nilijaribu kula, iko ndo chakula pekee nilikuwa naweza kula. Kwa hiyo I couldn't eat. Kunywa kwangu mtihani, kila kitu kilikuwa mtihani. Ile ku lose kuwa niko weak, watu ndo wakaanza kuongea zaidi kwamba Maunda, si mnaona unga sasa ndo ushakubali. Mnaona vile alivyo. Lakini sio kweli. Na mimi hivyo watu wakiwa wanaongea, kwa sababu mimi nishazoea watu wameanza kuongea kuhusu Maunda tangia nasoma, sijui tangia huko primary, secondary, unajua people talks about me, sijui na kitu gani, lakini nikifika sehemu watu wanajitahidi kupenda kuniongelea na sijali. Kwa kile kitendo watu walivyokuwa wanaongea vile mimi niko weak, alafu sitoe explanation yote. Sitoe explanation yote. Kuna watu walikuwa mpaka wanakuja kuniwinda mtaani wanipige picha. Kuna watu kabisa, tena wengine wanatoka hapa hapa Global. I'm telling you. Walikuwa kabisa wametoa hadi tenda mtaani kwamba atakayepata picha ya Maunda either kazima Au hivyo yani alivyo, kwa sababu tunaambiwa mteja, unajua Lakini hatuna picha yake, hatuna nini, tunataka kitu kinachomuonesha yuko hivyo wanavyosema. Mimi mtu wa watu.
Uthibitisho.
Nikawa naletewa taarifa, mau kuna tenda hapa imeingia mtaani.
Ukawa unazidi kujificha.
Mimi sio mtu wa kujificha, lakini mimi ni mtu na maisha yangu fulani. Mimi naweza nikakaa ndani hata wiki nje kwenye ngazi yangu, kushuka kwenye ngazi yangu, kukanyaga pale garden, sishuki. I have that kind of life. Na nikiamua natoka, natoka. Kwa hiyo mtu ukisema unani time sijui ili unipate, unaweza kakukosi kakuchukua muda mrefu sana. Kwa hiyo ndio hivyo. Source ya mimi watu kusema mteja, kwa sababu nilikuwa nakula bata sana, nilikuwa people I hang out with labda walikuwa wengine wateja. Lakini mimi nilikuwa simjaji mtu kutokana na vitu vyake anavyofanya, ambavyo tukiongea nikijaribu kumrekebisha kama kweli nimesikia huyu mteja au vipi. Nikijaribu kuongea naye, nikiona mtu ananielewa, basi ananielewa. Kama mtu anielewi, siwezi kumlazimisha mteja aache kuwa mteja. Mteja anaamua mwenyewe kuacha kuwa mteja. Lakini yeye kuwa mteja haimaanishi mimi ni mtenge, kwani yeye sio mtu? Yeye astahili kuwa na marafiki. Anastahili kuwa na marafiki. Kwanza saa nyingine mtu unavyozidi kumwacha ndio unavyozidi kumuingiza kwenye matatizo zaidi. Lakini ile kampani yako tu ukute ni msaada mkubwa wa kumtoa mtu kutoka kwenye mabalaa alokuwepo kuja kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo utaniambiaje mimi nisiongee na mteja? Na kingine, mimi kwenye familia yangu, yani nina mfano hai wa uteja unaweza ukafanya nini kwenye maisha ya mtu. Kaka yetu wa kwanza, mtoto wa kwanza wa Mzee Zorro, mteja mpaka leo ninavyoongea. Anapelekwa soba, anaendaga mwenyewe saa nyingine, anaacha, anakaa miezi mingapi, lakini anarudi anakuwa tena mteja. Sasa kama naziona ndo naenda huko.
Na athari unazifahamu.
Kama nimeishi na mtu ambaye mteja, naona kuanzia kakaangu Ensamboi, yani ukimuona mpaka alipobomoka mpaka saizi alipofikia, naona ni mtu ambaye angeweza hata kuwa msaada kwa sisi wadogo zake, lakini hawezi kufanya kitu kutokana na kitu anachotumia. Hivi these people, how stupid do they think I am? Mimi niende nikaingie kwenye unga? Lakini why explain yourself kwa watu ambao wamesha kucondemn au yani wameshasema yani ni kwamba hilo kwao ndo kipo kichwani kwao. Why bother? Na waacha waongee. Watu wangu wa karibu wanajua, babangu anajua, unajua kakaangu anajua mimi sio mteja. Watu wangu ile my cycle wanajua Maunda sio mteja. Mimi napenda bia, nakunywa. Nakunywa mpaka kesho. Lakini ukiniambia habari za unga, mimi sijawahi kujaribu wala sitegemei kuanza leo. Nina shamba darasa nyumbani kwangu. Yaani nina shamba darasa kwenye familia yangu. Najifunza kwa kuangalia, namjua kakaangu tangia hajawahi mpaka ameanza mpaka sasa alipofikia. Unanishawishi vipi ni mimi niingie kwenye unga? Hakuna jinsi. Lakini mtu kaamua kuongea kwamba Maunda mteja, let them talk. Maisha yanaendelea. Niko nyumbani, I have my 3 healthy baby boys na familia yangu. Wanaelewa. Hao wanaendelea kuongea. Wanabadilisha nini kwa maisha yangu? Tuanzie hapo. Anaongea Maunda mteja, uliwahi kuja kumpa ushauri, kumpeleka soba labda? No. Unaongea Maunda mteja. Tuliwahi kukutana kwa pusha, mimi na wewe, labda tunanunua. Nope. Unaongea Maunda mteja, umefanya hatua gani kunisaidia labda? Hakuna. Lakini mtu unajisikia tu kuendelea kuongea. Mtu kama wewe, mimi nabishanaje na wewe? Sina jinsi ya kubishana na wewe. Kuna wakati wanaingia huko kwenye account zangu, sijui Instagram wapi, unakuta mpost kitu chako. Kuna post moja niliposti, hiyo picha ndo kipindi hiko nakwambia naumwa. Tena hiyo ndo niliondokaga nilienda Zanzibar, tulikuwa tuna shoot movie. Nimekonda. Nikaiposti hiyo posti. Ilikuwa ya tarehe ngapi? Ngoja tuone kama itafunguka haraka, nikutajie tarehe utaiangalia. Hapo nimeenda tu ile, unajua unasema kwa sababu naumwa sasa ninavyoendelea kubaki hapo, unajua najitia unyonge. Let me go do something. Nikasafiri hiyo safari, nikaenda zangu Zanzibar, tukawa tuna shoot movie.
Kuna siku hapa nikaipata hiyo picha nikaipost kwenye akaunti yangu. Mtu alipokurupuka, hapa ndo wakati ule mteja hapa.
Mm.
Afadhali saizi umeacha. Like, are you serious?
Mm.
Mimi hapo nimeposti, nakumbuka machungu yangu ya kipindi gani nilikuwa ninakipitia. Hii posti ya Juni 21.
Juni 21. Mm.
Niliposti hiyo post. Umesikia mimi mwenyewe naona nilipost kwa sababu niliona hii picha nikakumbuka ni wakati gani nilikuwa napitia kipindi hiki.
Mm.
Mtu unaingia unaandika hapa ndo uteja, yani unaona ulivyokuwa umekongoloka, hapa ndo uteja ulikuwa umekolea na shoga yako hawa nitarejea.
Mm.
Lakini bora saizi nasikia umeacha. I say.
Mm.
Yani alifuta sijui comment, sijui alijiblock mwenyewe, yani alikutana na majibu yangu fulani hivi. Kwa sababu kila mtu ana limitation.
Mm.
Kuna vitu you can take, kuna vitu huwezi. Yani kuna wakati mimi nishakaa kimya sana kuhusu hili swala, yani watu kuongea.
Mm. Mm.
Nishakaa kimya sana na limeshaniharibia kwenye vitu vingi sana vya maisha.
Mm.
Ili swala la watu kuongea kwamba Maunda mteja na mimi kuamua kukaa kimya kutokujibu kitu chochote.
Mm.
Sijui niseme ndo sio dharau, lakini yani hata nikikuelezea wewe umeshaamua kwamba iko ndo mimi nilipo, haisaidii. Naamua na nyamaza. Lakini imeniharibia. Yani kuna kazi nilikuwa natakiwa kupata hizi kwa mfano za uambassador.
Mm.
Kuna makampuni enzi hizo yalikuwa anataka kufanya kazi na Maunda, lakini mtu anakuja kumwambia, yule mteja yule, hivi kweli wewe umeniona mimi mteja? Uliwahi kunikuta hata nabembea? Uliwahi kunikuta sijui labda nanunua? Hujawahi, lakini unaongea huku unanikosesha vitu vingapi wewe hujui. Unajua vinakasirisha.
Mm.
Kwa hiyo watajua wenyewe, yani at the end of the day. Sijali yani. Kwa sababu kuna wakati ilikuwa hivyo wanaongea, wanaongea, naambia basi mtu ambaye anataka kuhakikisha mimi sio mteja. Maana unavyoongea basi nichukue kanipime. Kwa sababu si ukipima unajulikana wewe kama unatumia. Nichukue ukanipime. Kuna wakati hata gazeti hapa zishaandika andika kwa Maunda mteja sio vitu gani vitu gani. Nikapigaga simu, nikamwambia nyie mnaandika mimi mteja. Mmeandika story mlioipata upande mmoja, upande wa pili kwenye kuthibitisha mmepata wapi? Kama kweli mimi mteja au basi mmeamua kuandika. Kuthibitisha mtathibitishaje? Kwa sababu kweli kama mimi mteja naweza nikaja hapa siku hiyo niko sober tu nikajikaza kwamba mimi sio mteja mkanioji, unajua eh? Lakini tukate huu mzizi wa fitna. Twendeni mnipeleke hospitali tukapime, sijui cocaine, heroin nini kwenye system kitaonekana. Nobody wants that. Kila mtu anataka tu kuspeculate kwamba fulani hivi, fulani hivi. Sina muda wa kuendelea kudefend hiko kitu, yani waache waongee. Mimi maisha yangu yanaenda. Alafu hao wanaoongea Maunda mteja ukuta hao ndo saizi wako kwenye vibanda vya gongo huko. Lakini anakaa kwa sababu Maunda tu anaamua muongelee vibaya. Tunaharibiana maisha, tunaharibiana channels za maisha kwa kuamua kumtengenezea mtu story. Hujui kiatu nilichokivaa, wewe unaweza ukakivaa kikakupwaya au kikakubana. Unaingiaje kuniongelea kitu ambacho huna uhakika nacho, afu unaongea saa nyingine na watu ambao hujui kwenye maisha yangu walikuwa wanatakiwa kubadilisha kitu gani. Unaenda kuniharibia, unaongea. Basi ndio hivyo. All in all, mimi sio mteja.
Okay, umesema imekuharibia kwenye kazi, kuhusu familia labda na mwanaume ambaye umezaa naye watoto, yeye analizungumziaje?
Familia yangu kwanza wote wanaelewa, wanajua mimi sio mteja.
Mm.
Mwanzo wa mahusiano na hizo story alikuwa amezisikia.
Mm.
Lakini ikafika point mtu unakaa naye, unaishi naye, wewe mteja utajifichaje yani baada ya hapo? Akaja ile kuhakikisha zaidi katika muda ambao tulikuwa tunaendelea kuwa pamoja.
Mm.
Obviously mwanzo aliuliza yeye, wewe umesikia mteja vipi? Kaambia hamna.
Mi hivi hivi, lakini watu wameamua kuongea, basi nimuelewa na familia yake waelewa, kwa familia yangu na familia yake waelewa. Wanajua mimi sio mteja. Wanajua maisha yangu, wanajua lifestyle yangu, wanajua wapi nilikuwa zamani na wapi nipo sasa. Kwa hiyo haina shida, ni kwenye mahusiano yangu haijaleta complication.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.